Okay, wanasemaga kila lenye mwanzo alikosagi mwisho. Tulikuwa hapa tangu mwanzo wa show wakati naanza, tukiwa tuko na Diamani akiwa ndo kwanza anajiandaa akiwa na hofu ama kitete cha kutosha, lakini the good thing is amefanya performance nzuri kwa upande wangu, amepata tuzo yake ama vitu ambavyo anastahili kuvipata, na sasa nataka kujua baada ya show mambo ni vipi? Hebu niambie kwanza, kabla hujapanda stejini ulikuwa unajisikiaje? Kwa sababu ni performance yako ya live ya mara ya kwanza.
Kwanza moyo ulikuwa unadunda. Sasa kabla ndo niko pale nikaangalia wakurugenzi wanaingia, mara Aznas, mara nani wanaingia, na maana ni kama kuna sehemu walikuwa wamesikilizia kwamba ehe, muda wake wa kuungua tumsikie yaliyomo yamo. Kwa moyo wangu ulikuwa unadunda sana, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, amenisaidia nikafanya vizuri, kwa sababu pia najua ni surprise, kwa sababu nimepata only one day ya mazoezi, siku moja tu ya rehearsal, lakini Mungu amenisaidia. Watu tuliokuwa nao wamepiga vizuri, timu imekuwa safi, wamefanya kwa moyo, kwa upendo, wamefanya vizuri.
Okay. Hongera sana. Nataka uniambie kuna namna ambavyo tunafurahiki tukiona familia, wale familia ambao ni bloodline. Kuna mtu yeyote wa familia kabisa ambaye umemuona, na kama alikuwepo alikuwa ni nani na nani, na ulijisikiaje kumuona?
Wa familia ni kakaangu wa pili, ametoka Mwanza, amekuja hapa kushuhudia nikipokea tuzo yangu.
Okay. Okay. Tofauti na kaka?
Tofauti na kaka, kuna rafiki yake na kakaangu wa kwanza, kwa sababu kakaangu alikuwa kwenye majukumu na yeye akaja, na yeye ametoka Mwanza vile vile. Ya, kwa ndo hao na watu wengine, marafiki zangu, kuna marafiki zangu ambao ni kama ndugu zangu, yani tokea tunasoma mpaka sasa hivi wanisapoti bampa tu bampa, yani swala wanalivaa kama lao, wamekuja umeona, na washikaji wengine, yani watu ni wengi kwa kweli waliokuja kunisapoti.
Okay. Nice.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa ni mtu wa kupendwa na watu. Kwa asante sana watu kunipenda, asante sana Mungu kunipenda na kunipa nafasi.
Okay, natamani kufahamu performance uliokuwa unaifanya, ulifanya kwa kiwango ambacho ulikuwa unakitegemea? Hilo la kwanza, lakini la pili, nataka tumalize kwa kutuambia crowd, yani mashabiki walikupokea vile ambavyo ulikuwa unategemea?
Kwanza performance niliyoifanya, performance ambayo nilikuwa naitegemea, yani ni kitu ambacho nilikuwa natamani nikifanye. Lakini kitu cha pili, sitamani niishie hapo, kuna viwango natamani nifike, kwa sababu ndio performance yangu ya kwanza live. Kuna watu wanaweza wakawa wameona, wanaojua, wameona mistakes na nini, lakini ndo kwanza najifunza, nataka nikue na wishi niendelee zaidi kupata nafasi ya kuperform live ili niwe mnoma zaidi huko mbele. Lakini audience imenipokea vizuri sana, hasa wimbo wa mama, jinsi nilivyointroduce, watu walivyowamekaa wakanisikiliza.
Okay.
Watu sometimes wanaweza wasishangilie kwa sababu wanataka wasikie unafanyaje. Kwao wamenisikiliza kwenye wimbo wa kuvibe, wamevibe, kwenye wimbo wa kusikiliza wamesikiliza, nimefurahi.
Okay. Neno la mwisho kwa BASATA kwa hii tuzo ambayo umepokea. Mlikuwa washindani wengi sana, lakini at the end of the day Mungu amekuchagua kuwa wewe, mashabiki wamekuamini kuwa wewe, lakini una nini cha kuwaambia baada ya kushinda hii tuzo BASATA, lakini kwa vijana wengine ambao wanatamani kushiriki mashindano haya?
Kwanza Mungu awabariki sana kwa kuandaa kitu kama hiki ambacho vijana wengi mtaani wanapambana chini kwa chini, lakini hawana watu wa kuwashika mkono, watu wa kuwaona. Kwa hiyo hii nafasi ni adhimu sana kwangu. Nawashukuru kwa mchango mkubwa ambao wameuonyesha, ni hela nyingi ambao wameinvest kwangu. Kwa na mimi kitu kilichopo kichwani ni kwamba ni jinsi gani nitapambana ili niweze kurudisha hizi fadhila. Siwezi kuzirudisha kwa kuwalipa, kwa kufika mbali. Yaani waone mtu tuliyempatia tuzo, tuliyempatia airtime ameifanyia kazi. Kwa hiyo naomba watu waweze kunishika mkono, wanisapoti kazi zangu. Lakini kwa watu wale ambao wasanii wenzangu wale wachanga kama mimi, fursa hii ni fursa adhimu sana, kwa sababu inakutambulisha. Unajua hii ni dream, yani kuwa kama hivi unanioji, dream presenter yuko hapa. Naweza nikakuoji sasa hivi kwamba nikakupa hebu nipe hata mkono kidogo. Jamani, Mjini FM, na maana niko mjini. Unaona hii vibe? Yani ni kwamba ni fursa ambayo ni adhimu. Yani ingekuwa mimi from nowhere, yani kwanza nakulipa vipi? Yani utoke huko muda wako, we ni star, yani wewe unaona unakuja kunioji mimi, jambo kubwa sana.
Hongera sana jamani.
Wa apply wafanye kazi kama hivi, Watafute watu wapigie kura, wafike hapa na wao ambapo nimefika, na mimi nitafanya juhudi zaidi ili nizidi kuwatia moyo ambao wanakuja kwa apply, ili waone ah, kumbe ukifanya unaondoka, ili na wao waje waondoke kama mimi au zaidi yangu, kwa pamoja tufike mbali.
Ah, okay.
Yeah.
Asante sana jamani, na hongera nyingi sana.
Asante sana, nimefurahi sana.
Thank you.